Zako ile unaanza kuanza kufocus hivi, it is something you are planting. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, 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 haleluya. Sasa ili pia tuweze kuvuka sasa, ili tuweze kutembea na huo utukufu wa Mungu, ili tuweze kutembea na huo utukufu wa Mungu. I'm almost naelekea kumaliza. Roman 12:2, Roman 12 mstari wa pili anasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Okay, namna ya dunia hii inafanya mambo kwa namna gani? Ah, yani wewe mkaka uko chuo kikuu hapa, umekaa semester nzima, uko hivyo hivyo tu unalala kama baiskeli, ndo dunia inatafsiri mambo kwa namna hiyo hapo. Ndivyo? Kwa dunia inataka ituchekeche huko kwamba yani wewe hata mmoja yani hapa yanatakiwa uwe nao hata sita 10. Kuna vijana wanakuja kufanya field kule ofisini kwangu na mmoja akawa unakaa miezi 2 miezi 3. I say waajabu naye ananishangaa mimi ni waajabu, kwa tunashangaana. Na haya mambo sometimes ni kuentertain, ni kuentertain. It's what I can conclude. Kwa mahali nilipofika it's a matter of entertaining tu. Biblia inasema kwamba usikae kwenye baraza za watu wenye mizaa mizaa, si ndivyo? Sasa wewe unakaa miamba yote. By the way, unaweza ukawa neema hiyo hapo. Mimi neema hiyo nilikuwa ninayo. Most of my friends walikuwa ni wajanja janja, mambo mengi mengi mengi, lakini na kaneema ambako sasa mimi waga kaneema changu kanasababisha impact fulani kwa watu, si ndivyo? Hiyo unaweza ukawa unayo, lakini it's not something that you are supposed to entertain. Wanapiga story ambazo ni story ambazo unaona kabisa they defiling you, na hizi story muda mwingine zinaondosha hata utukufu wa Mungu kwenye maisha yako hapo. Don't entertain. Na kwa sababu unapopiga story, oh, ni aje safi, mambo yanakwenda, unajua bwana ngoja wewe unapo entertain hayo mazungumzo unatengeneza mazingira. Anasema kwamba bad friend destroy what character, si ndivyo? Marafiki wabaya huwaga wanaharibu tabia. Story wanazozipiga ni za namna hiyo hapo, jiepushe nao. Kama unaona kwamba you are not having ile strong spirit, jiepushe nao. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kuentertain mazungumzo ya namna hiyo hapo, mwisho wa siku utaenda kucommit as they are doing. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tusiifuatishe namna ya dunia hii. Anatuendelee mbele, anasema bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, nia mpate kujua mapenzi ya Mungu. Ya Mungu la Mungu lina uwezo wa kutransform mindset zetu. By the way, neno linatuambia tuna nia ile ile ya Kristo iliyokuwa ndani ya Kristo. How that nia ina manifest kwako? Kwa behold in the word of God. Bwana Yesu apewe sifa. Mpate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ya ukamilifu. How? Pata muda wa kusoma neno la Mungu. Pata muda wa kutafakari neno la Mungu. Pata muda wa kusikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Pata muda wa kusoma, kutafakari, kusikiliza. Lakini pata muda wa kuomba sawasawa na neno la Mungu linasema nini. Tumeona huyu jamaa amefanya maagano na nini na macho yake, lakini tumekiona kwenye neno la Mungu, si ndivyo? Lakini the same point anasema tujifunze kuiweza miili yetu, si ndivyo? Mungu nifundishe, nisaidie kuweza ni mwili wangu. It is possible. Tunadanganywa sana na vitu ambavyo tunaviona sometimes mtandaoni huko. Anasema as you behold unto his image you are being transformed, si ndivyo? Humu kwenye mtandao sina yenyewe ni image hii inakuwa naangalia image, si ndivyo? As I see the image ambayo naiona muda mrefu kwenye nini, kwenye mitandao ya kijamii, kama pia content ambazo unatazama they are not good, you are being transformed kufanana na hiyo image. Kwa hiyo chagua lililo bora, chagua lililo jema. Behold in the image of God through on reading on the word of God, meditating on the word of God, praying in accordance of the word of God. Neno la Mungu linasema nini? Omba sawasawa na neno la Mungu linaposema. Bwana Yesu apewe sifa. Pata kusikiliza neno la Mungu. Okay, mimi moja ya kitu ambacho pia waga nafanya, I tend to download chants song na chanti za kutosha humu na download na pray hizo hapo. Nikiziplay kwenye nani yangu tayari zinanitengenezea ka atmosphere ambako tupo wote hivi, lakini mimi sipo.
Hapo. Kwa ukitengeneza mazingira ya namna hiyo hapo, yani ndani yako itatengenezeka kiu ya kile ambacho unakiona ndani ya neno la Mungu kiweze kufanyaje? Grace alikuwa kipindi nini cha Pasaka, si ndivyo? Inahusiana na kufa na kufufuka kwa Kristo, si ndivyo? Sasa kuna mstari mmoja na usikia na ufahamu, of course ni mstari ambao unaendelea kuufanyia kazi. Anasema ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake. Kuna mahali Yesu anamwambia yule mmoja kwamba mimi ndo huo, Martha nadhani, mimi ndo huo nini? Ndo huo ufufuo, si ndivyo? Sasa inatakiwa ishift kutoka kwenye Yesu kuwa huo ufufuo, kwa sababu huo ufufuo ni personality, na hiyo personality ni ya nani? Ni ya Kristo. Wakolosai anasema hivi, Kristo ndani yangu tumaini la nini? La utukufu, si ndivyo? Kwa at the end of the day, mimi natakiwa nifanyike huo ufufuo, things ambazo hazina matumaini. Kwanza kabisa kwenye maisha yangu mimi mwenyewe ndo zinazidi kujaa hicho kikombe, inatakiwa kifurike na kuweza kufanyaje? Kuperform na kumanifest resurrection. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini how nimebehold, nimeona nani? Kristo ananiambia yeye ndio huo ufufuo. Kwa hiyo inatakiwa ishike kutoka kwamba Kristo ndio huo ufufuo na ije kwamba mimi ndo nani? Kwa sababu Kristo anakaa ndani yangu. Kwa kama anakaa ndani yangu, nina jukumu la kuhakikisha ile sura na mfano wake una manifest kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunaelewana wana wa Mungu. Ukisoma kwenye kusoma sasa neno la Mungu, nadhani Yoshua 1 mstari wa 8. Ngoja nifungue hapa, sikuiweka that verse, I didn't put it. Ngoja niweke, alafu tunaenda kuhitimisha. Yoshua 1 mstari wa 8. Joshua 1 mstari wa 8 anasema hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, ndipo utakapostawi sana. Hapa neno la Mungu limekaa kwa namna ambayo it is a blank check. Blank check, it means kwamba wewe unatakiwa ujaze cha kwako. Anasema ndipo utakapofanikisha njia yako, ndipo utakapofanya, utakapostawi sana. Kwenye kitu gani? Nikiwa shule, kwenye mambo yangu ya academic, ndipo nitakapofanikisha njia yangu, ndipo nitakapostawi sana. Wapi? Nimemaliza, niko mtaani, natafuta michongo, nifanye nini? Kwenye kulitafakari, kwenye kulisoma neno la Mungu, kwa sababu kwenye kulitafakari na kulisoma ndo una behold, unachokibehold una become, ukibecomi una kimanifest. Na mimi na wewe ambao ni wanaume inatakiwa tuhudhirishe nini? Utukufu wa Mungu, si ndivyo? Kwa hiyo kadri unavyoweza kuweka hichi kitabu ndani yako, lakini kwenye kinywa chako, it means kwamba you are supposed to speak out that word of God, si ndivyo? Soma, soma, anasema, naomba nirudie, anasema hivi, kitabu hiki cha Torati sio kinywani mwako kwenye kusoma sasa na kukitamka, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, ndipo utakapostawi sana. In every circumstance, in every changamoto ambazo tunakutana nazo, ndani ya neno la Mungu kuna majibu, ndani ya neno la Mungu kuna solution. Most of the time this waga inatokea kwangu, mtu akija sijui ana changamoto gani, anaponiambia ile changamoto, neno la Mungu linanionyesha diagnosis ni hii hapa, kwa solution ni hii hapa, kwa solution ni zinakujaga tu from the word of God. Bana, hii tunafanya kwa namna hii, tunafanya kwa namna hii, tunafanya kwa namna hii. James anasema hivi, mnaomba mpati kwa sababu mnaomba vibaya. Kwa nini mnaomba sipati? Mnaomba vibaya kwa sababu ninaomba kwa tamaa ya kwangu, si ndivyo? Lakini ili niombe, ili nipate, natakiwa nisiombe kwa tamaa yangu. Naomba kwa namna gani? Ninaomba kwenye mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Ni neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mtoto changamoto alionayo alipokuwa anasema hapo, Biblia inasema kwamba hamna mtu ambaye atamkosa mwenzake. Na sasa technique za mwisho anasema kwamba saba watapiga kelele watoke na huyu ngapi? Mmoja. Kwa possibility ya kukosa haipo, na neno linasema kwamba hamna mtu ambaye atamkosa mwenzake, si ndivyo? Kwa if you stick in the word of God there is always solution. Kwa kitu ambacho mimi nimekuja kukisema kwako na nimekuja kukipanda kwenye moyo wako siku ya leo, asubuhi ya leo, tarehe 2 kabisa ya mwezi nini, wa mwezi Mei, it is a gate of May, ni kwamba wekeza kwenye neno la Mungu. Peter kuna mahali anasema hivi, tumezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Mbegu isiyoharibika ni nini? Ni neno la Mungu. The word of God, it is incorruptible.
Proceed, there is no way out. Ukawa na changamoto ama ukawa na challenge, neno la Mungu lisikuchomoe. Hamna kitu ya namna hiyo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa generally sasa kwenye hii gentleman banquet ya kwetu ambayo ina title yake inayosema, ngoja niangalie title hapa, title yetu tunaelekea kumaliza, tupate muda wa kuomba, tupate muda wa kuomba. Title inasema "We are God's image, we are God's glory." Sasa ili hiyo image ya Mungu iweze, ili hiyo image ya Mungu na huo utukufu wa Mungu uweze kudhihirika kwako, ni namna ambavyo unajibidiisha. Na sasa kujibidiisha ni hapa sasa, tutaenda kuomba tu Mungu aachilie kiu ndani yako ya kuomba, kiu ndani yako ya kusoma neno la Mungu, ila there is no way out. Mimi nitakufanyia eti impartation ya kusoma. When it comes to reading the word of God, it's a matter of decisions, ndivyo bro anayo pale mezani, alitaka asome, anaweza akasoma, akitaka asisome, anaweza asisome, si ndivyo? Mimi formula ambazo nilikuwa ninazitumia nikiwa chuo, Biblia inasema kwamba Yohana anasema hakikufanyika kitu chochote pasipo nini? Neno la Mungu, si ndivyo? Na nikiwa chuo ndo mimi it was the moment ambayo nimemalizaga Biblia yote. Kwa hiyo nilikuwa ninawekeza sana, yaani ni lazima nisome at least chapter moja. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni taa na mwangaza wa njia zangu. Sometimes kwenye vichwa vyetu kunaweza kuwa kuna mavitu mengi mengi, lakini mara baada ya kupitisha brush ya neno la Mungu unakuta uko fresh, unakuwa unasoma, unaelewa. Kwa hiyo there is no way out, tunafanya vitu bila neno la Mungu. Kwa make sure hii iko sasa ndani ya maamuzi yako. Tutaomba hapa, neema ya Mungu iwe juu yako kwenye kulisoma neno la Mungu, neema ya Mungu iwe juu yako unaposoma uweze kulielewa. That one I will pray for you, lakini hili ni swala la maamuzi yako wewe binafsi. Tumemuona bro, he was praying hapa. Mara baada ya kuweka shauku, anza kufanya hicho kitu, anza hicho kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani sijui kuna ndoto, sijui kuna watu wakuu ambao sometimes tunatamani tuwe kama hao. There is no way out, huyo mtu mkuu hana muda wa kusoma neno la Mungu. There is no way out, huyo mtu mkuu hana muda wa kuomba neno la Mungu. Na unaweza ukatafuta of course kufanyiwa impartation, kuwekewa mikono. Eti kwa neema pia nimewaona mimi watumishi wa Mungu wakubwa wakubwa live big time wengi tu wa ulimwenguni hapa, wengi tu, kitu ambacho Mungu akawa ananiambia kwamba unaweza ukatafuta ukaonana naye na akakuwekea na mkono, lakini at the end of the day kama wewe haujaamua, hamna hiyo kitu itatokea kwenye maisha yako. Kwa iko ndani ya kimaamuzi, na anaposema tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, Mungu pia ametuachilia uweza wa kufanya maamuzi. Kwa it is within you. Na sometimes inanoga hiyo vesi ukaikuta wewe mwenyewe ulivyokuwa unasoma, ambao sasa ikatumika kama njia ya kufanya kuchomoka kwenye kitu ambacho probably it is facing you. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Naomba tusimame.